Baba atatamka wakati. Sikiliza, meza ya Bwana inafanya mambo haya. Tunasemaga jitathmini. Kama una sababu ya kushiriki, usisahau tunatoka Lodeba tunaenda Ikulu, lakini kitu kitatusaidia kuangusha hizo madhabahu, kutuondoa vazi la Lodeba, tunaenda kuconnect na meza ya Bwana. Angalia ndani yako, wangapi umewabeba, hata kama una sababu ya kuwatukana, una sababu ya kuwalipiza kisasi, nataka uachie, mama, hii ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya vizazi vyako. Wenda hata uliongeaga mabaya kwenye madhabahu, leo nataka achie. Kazini wamekutema mate. Mimi nakumbuka wakati tunaona na mke wangu, ndugu zetu fulani walitutembelea, naona labda mke wangu amesahau, mimi sijawahi kusahau. Yeye alienda kuangalia chakula, wale watu wakaomba maji, mke wangu akawapa kwa adabu zote, alafu akaondoka. Mimi nikasikia niko hapo wanaongea maji, tukiana sio tukuumwa tumbo, tunaweza tukafa hata na kichocho. Tulikuwa tunakaa uswahilini sana, eti wataumwa na kichocho, wanatutukana. Tulikuwa Lodeba ya kufa. Hata kama umetukana, ulimetenda mema, wamekulipa mabaya. Nataka funika macho, nyosha mkono wako, unasema Baba mchungaji Mkenda. Shusha mkono, hujanielewa. Unasema Baba mchungaji wangu Mkenda, sio Gregory. Gregory ni mtoto wa mzee. Kiukweli natamani Yesu aanze na mimi ili niingie vizuri, nitoke vizuri Lodeba. Nataka Yesu anisaidie, moyo wangu upoe, lakini nataka nisaidie Yesu mwenyewe. Chochote niliongea nikamuumiza Yesu, na mimi nimeumizwa, nikaumiza na madhabahu. Nataka Yesu unitakase, nianze na wewe, ili tunapoingia kula meza ya Bwana, tunapoingia hapo Ikulu, unapokuwa unabubujika mwenyewe, hata kama hatutakuwekea mikono yetu leo, lakini mruhusu Roho wa Bwana atakuwekea mikono yake. Nyosha mkono wako, unasema nataka nianze upya mchungaji. Tunagawa damu ya Bwana, tunagawa na mwili wa Bwana au mkate. Uchukue alafu subiri, nitakuongoza maandiko matakatifu, alafu tunaenda kushiriki. Chukua alafu fungua moyo wako, tuko kwenye ibada. Usianze shangaa mtu mwingine, usianze angalia kulia wala kushoto. Wewe angalia Yesu, mwambie imetosha aibu, imetosha kukosa ushuhuda. Baba, na leo nahama, na tumesema Mungu anatumia hiyo kama kiboko cha mwisho, kama pigo la mwisho, damu yake. Hapa aliposema imekwisha, damu yake. Nami nilisema pale mwanzoni, mikono yako inaenda kufunguliwa kuanzia sasa, nikiweka na neno hili la Lodeba mpaka Ikulu, na Mungu anakupa kibali, utawaza vizuri, utawaza baraka, utawaza kushinda, utawaza kuendelea, utawaza mambo mema. Lakini kila utakanyaga kuanzia leo, Bwana atakuwa na wewe. Kila utakachoshika, hakuna mapooza tena, hakuna kufa tena, hakuna kuzimia tena, hakuna hasara, hakuna kukataliwa. Kibali cha Bwana kitashuka juu yako. Baada ya kuchukua damu ya Yesu, usifanye haraka na mkate, tusubiri.
Nimesogea.